Aje watu wangu, hope mko fiti. Of course, nikirudi hapa, of course sikujai kucheza na unaona mandhari yangu hapa hivi, eh? Kama hukuwahi tumia hii kitu, wewe hata sijui tukuombee. Hii ni watu wenye hawajatumia, watoto wenye hamujaona vitu kama hizi. Hii ni kompyuta. Hii ni ilikuwa inaitwa monitor. Kwa monitor, ndio? Inaitwa monitor. Na kuna ingine bazenga CPU. Yeah. Anyway, wadau, yeah, so unaona hapa hivi kazi safi hapa hivi tumepiga na Weche Photography. Of course, lazima nimtaje. Mpende msipende, huyu jamaa lazima nimtaje. But anyway, welcome back to my awesome awesome storytelling channel. Ikikubamba, please always subscribe. Ikikusinya pia subscribe, lakini always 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 enda uangalie pale uone nini tujafanya fiti, nini tumefanya fiti, na ucomment ndio to grow kitu pamoja, because we are here for you. And I love you and we love you. Weche and I love you so much because nyinyi ndio mnafanya at least tukiona wasee wana watch watch pale tunabambika. Please tufikishe at least 300 subscribers. Mimi sina pressure, step at a time, a step at a time. Na of course I'll always keep trying my very very best. We are trying our very very best as a team kukubamba manzi, na of course pia tunajibamba, hatuwezi kuwa tunafanya hii kama hatujibambi. We are happy together and we have a nation that is always always happy. Yes. So now kidogo nimekuwa nikiwapeleka kama 19s, 19, 19. Sasa tuko hapa tu karibu 2013. 2013 pale California. Nimekaa state sana. I think sasa next nini nitarudi kidogo Kenya ama hapa Africa tuzurure alafu turudi huko hivyo. But yeah, 2013 kuna jamaa amefika mahali ni kama amechoka na maisha, lakini ni baggage amekuwa akibeba yenye imefika mahali yako like, you know what, I have to do this. Lakini the main thing yenye ilikuwa inamaliza, nitakwambia ilikuwa nini. So the jamaa here 2013 killing spree imefika mahali kuna jamaa anapea stress watu wa Big Bear Mountain kule California. Wasee hawatulii huko hivyo, ni place yenye wasee huenda kuchill, kujibamba tu, like kurelax. Unajua kama huko kwetu kidogo ukifika Nanyuki unaweza pata mandhari mazuri pale ya kujibamba, chaka, kuna Ol Pejeta pale, Oljogi, as in there's so many so many things you can go have fun huko. So watu wako pale nini, and then all of a sudden kuna chaos huku hivi, kuna jamaa ameamua watu hawatulii, and the name of the guy is Christopher Dorner. Christopher Dorner is a guy mwenye amepitia shule vizuri sana, akasoma, very bright guy, na familia yake pia iko stable mahali, iko in a very good state. That is where they moved in California in 1979. Wako huko, akapelekwa shule pia mzuri where he is able to actually, amefika point amepata friend, as in an environment fit. Lakini ako na shida moja, he's getting to a point where he thinks everything that is happening in the society is because of who he is. Kitu yote inakuja kwake, msee amwambie by the hapo hujanibamba, ana feel wewe unaniambia hivyo juu mimi ni black. Na hiyo kitu ili progress in life. Wakiwa pale kwa shule alikuwa amejoin the American Football Club, yani anajibamba tu na wasee, but kila time coach akimwambia hapo bro, hapo ungefanya hivi na hivi na hivi ndio ikuwe better, ana feel unaniambia hivyo juu mimi ni msee black, you know. So the fact that he wanted to get appreciation always, now of course hiyo haiwezi happen, he felt like the world is against him because of his color. At some point this affected him because ilikuja direct to him as he was leaving school. Alikuwa anafika pale the whites wanampiga piga hivi, so hiyo ili grow in his system yake that huku hivi blacks hawakubaliki, and because I'm a black people will always look down upon me. And ilimmaliza because sasa after alimaliza primary school akaenda high school, he was behaving normally, but alikuwa na dream sana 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 ya kuingia the LAPD kwa karao, yeah, kwa kuserve the nation, kuipea whatever he's seeing happening down here, akuje change hizo maneno as in I have to streamline this system here. The fact that I am in the military, I can make these things possible. Unfortunately or fortunately, anaingia pale, of course no man is perfect, anaingia pale hivyo anaanza kupata wasee hawafurahii. Okay, si hawafurahii kabisa, like watu hukosolewa, kosolewa si makosa, kosolewa si makosa. So anaenda anaambiwa, Mr. Dorner, you need to change here. Ako like, wa hii system manze, nyinyi watu mnanionea sana. So 2013 akaamua sasa hawa wasee ndio watalipia ile makosa yote wamekuwa wakidu, because at the time he was actually ashaingia LAPD, maisha yake inaenda vizuri, fighting for the people nini nini. There's a time alifika alipeana false witness na it's against the The police department ama the police laws or policies. So Mr. Dorner ako pale anajaribu kuona venye life yake itakaa. Unfortunately amefika kule peak yake and he is told that he cannot continue working with the police department because he gave false witness. Usisahau huu ni jamaa ako na knowledge ya how to deal with guns, armory, and ako na idea how the police works. So as soon as that will happen, he was a broken man. Anakaa hivi, and the worst bit of it that ilichocha, for now it was the bad thing because ilichochea chenye alikuwa anadu is because he was a narcissist. Na narcissist ukiguza ile kitu moja alikuwa ameishikilia that itamsaidia, ukiitoa chenye umefanya sasa umembreak. Na for him alikuwa broken because kila kitu alikuwa itamani kuachieve umeitoa from him, and now akona power ya akona military training, anajua how to deal with guns, anajua how to deal with these things. So for him, most people do, anafikaga mahali akiona kitu kama hiyo anaanza ku fight back, and fighting back means vengeance, and vengeance means killing the people who are associated with whatever went down on him. So 2013 imefika hapa around hapo mid year, jamaa ako like, "Man, mimi sitaweza kuendelea na hii life. I gotta do what I gotta do because nyinyi wasee mnanimaliza, mmenimaliza, na sasa ni time ya kurevenge." So one of the times pale kwa parking lot kuna a couple that is doing very well, that wameanza tu life yao vizuri. The man anaitwa Monica Kwan and Keith Lawrence. Hawa ni watu wanapendana sana, yani huyu jamaa ajaiona mwanamke kama huyu na huyu mwanamke ajaiona jamaa kama huyu. So wako pale basement, wametoka kwa mashughuli zao, probably kwa super ama kwa ofisi, one went to pick the other. So ana move tu hivi, kumbe Chris Dorner ako on a mission. Akawaona hivi na akawamiminia risasi zao mbili, risasi zao wao wawili, and they died on the spot. What? Yeah, it is that weird. Alitoka tu kwake akaenda akaua hao majamaa wawili na akaishia. Reason for him killing them hakuna mtu alikuwa ana understand, because hawa si watu walikuwa na any criminal cases, hawa si watu walikuwa na anything negative, ni wasi walikuwa wanapendwa na watu. Na as a matter of fact, Monica Kwan alikuwa coach wa chuo fulani, yani ni msee respectable kwa community. So this killing ilileta attention ya government ku really understand nani alifanya hii kitu. They tried their really best, wakaenda kwa CCTV cameras, wakapata Christopher Dorner alikuwa ameonekana pale akidump hizo armory zenye alitumia kuwamaliza. So as they are trying to look for him, Christopher Dorner kidogo akaenda missing, na akaenda missing kabisa. They tried looking for him, tried looking for him, but kumpata ilikuwa tricky. So one of the times, watu wako tu shughuli zao mausiku usiku hivi saa nane, saa nane, nane usiku, jamaa anakuja na truck. Uber driver ndio actually mspot, anaona truck fulani iko pale mbele, naona gari ya karao. Automatically for you you think, oh, pole, leo ume overspeed ukashikwa. Kumbe wao ndio wameshikwa, makarao wameshikwa. Kuna jamaa walikuwa pale, Michael and Andrew walikuwa pale kwa patrol wanapiga piga surveillance, seeing what is going on around them, security iko tight nini nini. And kumbe Christopher Dorner ako hapa hivi, yeye ameamua nyinyi ndio mlinifuta job, so he was going to hound these people bila mchezo. Yeah, so whatever he did to them was because of this. So one the day that alimaliza akina Monica Kwan na Keith Lawrence, alienda akaandika manifesto kwa online pale FB. Of course nika comp pale alitumia comp pale hivyo, akatuma FB that wadau, mimi nimefanya hii, I'm on a revenge, I've been depressed na nimekuja revenge kwa sababu ya venye mlinifanyia hapa hivi. Nyinyi nilijaribu kuwaambia that kuna shida kwa society, mkanichuja kwa ofisi, na sasa si ati nimemaliza, ndio ninaanza. I am up to anyone who is an LAPD officer, lazima nimmalize. So it was interesting because they couldn't understand huu jamaa tumefikishana aje na yeye hapa hivi na hatujai, okay, tulimwambia aishie, lakini hatukuwa na anything, hakuna kitu alituambia tukakataa kufanya, but he was up to no good. So watu ni waanze kujipanga because mna deal na msee mwenye ako na knowledge ya kudeal na armory. Now high tech intel ni kali. Interestingly, mna deal na msee na nyinyi kama makarao mnakuja kumstop na yeye anakuja, target yenu ni kuwamaliza nyinyi. You can only imagine sasa who is supposed to save who. Mnaenda kuattack msee mwenye amewa target nyinyi. You get? Because ile target yake anyone in uniform lazima amalize.
So akaenda pale akapata Michael and Andrew wako patrol yake pale, akawaangalia, akawaambia, akaona kumbe hawa ni makarao wako hapa hivi. So and he started acting. So akachukua tu gun yake, unaona kwa mkono ya driver, akelea tu mkono hapo, na alikuwa amevaa shades kama tu karao vizuri tu military. Aka spray gunshots kwa hao majamaa. Interestingly, Andrew alikuwa amejoin to the police force juzi juzi tu, yani msee sasa anapewa system inaendelea hivi, inaendelea, inaendelea hivi, akapewa risasi zake kadhaa manze, and Michael pia akakuwa shot. So the Uber driver that was there mwenye aliwitness akajaribu kwenda, jamaa kwa hapo anajaribu kwenda ku after all that, because the guy actually shot na aka drive off as if wacha sasa kazi yangu ya leo imeisha, wacha nikalale. Like hakuna, hakuwa anaonekana ni kama anatishika. So jamaa mwenye alikuwa hapo akaenda ku try kuwa save, akauliza ni wasaidiaje, akaambia manze please call mabeshte wetu makarao kuja watusaidie. As soon as the police officers came, try talking to kushika hapo kwa neck yake kusikia kama pulse yake bado iko. Unfortunately he was not there. But Andrew was still alive but was seriously wounded. Alikuwa na injury, gunshot ilienda kwa mguu, ingine hapa kwa mabega, mabega zote mbili, na ingine hapa hivi kwa hip. So that being the case, now the police are alert trying to look for Christopher Dorner. Christopher Dorner akafika mahali, as soon as he knew, of course he knew whatever he did, he took the truck na akaenda mahali huko sasa Big Bear Mountain. Akaenda kujificha huko because he knew now huko hakuna mse atajua. And it is tough because now as the police officers walikuwa wanajaribu kumtafuta, they also scared that the people around there watamalizwa. So Christopher Dorner went there, akajificha for hiding for a while kidogo. Then one of the times wase wakaenda wakipiga tu ma surveillance zao, wakaspot ile truck yake ilikuwa nayo ilikuwa imechomeka. Venye ilichomeka haijulikani ni aje. So they are really trying their best, but kupata huyu jamaa ni tricky. So one of the guys, scouts leader pale alikuwa anaitwa si Letna, I forget the name of the scouts leader. Allow me to check. Allow me to check. The guy of the scouts leader alikuwa anaitwa, wacha tu niwaangalie tu hii haki siwezi kubali iende. Alikuwa anaitwa, my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Nimesahau jamaa, huyo jamaa. I really wanted you to know this guy. Scouts leader alikuwa anaitwa Rick Helter. Yeah, Rick Helter. Rick Helter alikuwa pale kwa mission yake, ana drive tu pole pole tu akijaribu kupiga surveillance kama kuna iko Big Bear, kuna msee amebaki huku hivi, cause kuna time huwa inafika it's about wasee wakae off the forest. So yeye ana drive tu anapiga ma scouts zake, then anaona movement from afar, anaona ni kama kuna movement iko pale. So yeye anaamua, let me go slowly to understand what is really going on hapa. Then as tu ana move, anaona jamaa ametokea na gun, na akiangalia hivi anaona huyu kweli kweli huyu ni Christopher Dorner. Huyu ni Christopher Dorner, nimecheki. Na akamwambia, bro, mi sina haja na wewe, shuka tu truck, panda hivyo na uishie. All I need is your truck. Na akashuka akaenda. So jamaa akaenda akaripoti kwa makarao that, hey, manze nimepatana na Christopher Dorner huko na amepatana na truck yangu na akaniambia anaitaka. So that's what he did. Na Christopher Dorner ni mjanja. He knew very well that the fact that that has happened, lazima nitakuwa reported na hii gari itakuwa reported. How he never thought of killing this guy is because this guy hakuwa karao, hakuwa an LAPD officer, and his target was only LAPD officers, and he really needed the car. But ni Mungu tu alisaidia huyo jamaa, hakuuliwa. So these guys wakatry wakajua na wakajua route anapitia, but they never got him because he is also smart. Because tena kuenda kuattack mtu kama huyo, you have to be very very careful. So time walisikia hivyo wakatuma wase wa hiyo area, the Big Bear Mountain, kwa kuna area fulani that kila msee, kila karao huwa anapewa joint yake, hapa hivi ni utadeal na hii, hapa ni utadeal na hapa. So the police officers that were around that or manning that area were two guys, and one called Collins and one called Jeremiah. So these were very good guys wenye wako specialized in how to deal with such things, na wanajua how to maneuver all this. So wakaanza surveillance pole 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 pole, wakakuwa na intel that hiyo gari imeenda hivi. So wacha tufanye hivi, wacha tumuattack from hivi na hivi, from mbele na sisi nyuma. And that's what they did. Wakaenda pale, but Christopher Dorner ni mtu smart sana. Time walifika pale wakaanza sasa kufire at each other. Makarao na huyu jamaa Christopher Dorner. Na usahau Christopher Dorner pia target yake ni malize, lazima nimalize hawa wasee.
So in the shootout wako pale, shootout kidogo, gari of course hawako gari, hawezi kuwa wanashutiana kwa gari. Wanarushiana rushiana tu marisasi pale kidogo kidogo. So unfortunately manze akapiga risasi ya kwanza ikaenda kwa Collins. Collins sasa kidogo nguvu hakuna sana. So nani Jeremiah amebaki solo. Tried his very best, tried his very very best, but unfortunately pia manze akapata na risasi moja, na for him unfortunately manze akapass. So na huyu jamaa pia alikuwa seriously wounded such that he couldn't continue with that, and due to that hawa wakapotea. So now tunaongea kuhusu jamaa mwenye ameua wasee wawili, a couple, Monica Quan, Keith Lawrence, amekuja akamaliza Michael, akamaliza tena Jeremiah, na hao wengine wako seriously wounded. Target yake ni makarao. Monica Quan, najua unajiuliza kwa nini alimuua. Monica Quan aliuliwa sababu ya, I don't know how to call this, but alimuua sababu alikuwa na mtoi one LAPD officer. That is the reason at why alimuua. That is just weird, because just because you're associated with a police officer, I'm gonna kill you. Now he was really succeeding. So people tried very hard to stop this guy from doing these things, but hawakuwa wanaweza kumpata kwa sababu yeye ni msee ako na intel. So they tried, wakamsukuma sukuma sukuma sukuma, kwanza wa deal na hii wreck imehappen hapa, huyu jamaa ameuawa majamaa, until hii siku fulani 2013, I forget the date, sitaangalia, but that day wako pale makarao wanapewa intel that tumeona jamaa fulani Christopher Dorner, tumemuona hizi maside za Big Bear Mountain, tumeona akizurura zurura huko, so probably unaona kwa ile hao fulani huko ndiko wako. Yaani wewe siku yako zikifika zimefika. So the police officers came, wakatry as much as wamekuwa wakipiga investigations kule, snow imekuja ime slow down, but wanaendelea kusukumana tu. So wakakuja kwa hii hao, ilikuwa cabin fulani ilikuwa abandoned huko tu Big Bear Mountain, amekaa huko peke yake because of now the fact that he is now not functioning anymore. Wase wako all over the place trying to get him, and the SWAT ikaingia kwa hii mission. So they surrounded the place, wanamwambia bro, toka tu tumalizane na hii story tujue vile tutadeal nayo. Christopher Dorner ako like, mimi nitoke, and I know very well nikitoka hapa mtaenda kunitesa, cause at the end of the day you will not support whatever I'm doing. So I won't get out of this place, I'll die the way I want to. Si nyinyi mtadictate venye nitadedi. So they tried going in, yeye anarusha tu marisasi zake, pia ako action pale, lazima nimalizane na hii mission, at least I kill a few. But unfortunately since walikuwa washa understand venye yako, they couldn't tell where he was at, but they really tried their level best to get to him. But yeye time aliona sasa penye amefika hawezi wezana nayo, because they threw tear gases huko ndani, walirusha ma tear gas huko, ukaanza kuwa smoked. So this guy couldn't see very well. So hiyo ilikuwa isaidie that waweze kuenda kuingia huko ndani wamkamate na wamalize. But time aliona hivyo na akaona haiwezi work, alijipiga tu risasi moja kwa kichwa na ikaisha. I don't know why these spree killers do that. Akiona amefikiwa lazima ajimalize. And that is how Christopher Dorner eventually alijiua pia, lakini angeuliwa. But we lost how many souls? 4. That is Monica Quan, Keith Lawrence, we can lose also Andrew and Jeremiah, and 2 more were seriously injured. Even ndivyo tulipoteza Christopher Dorner because of he was just broken inside. Nimefocus stories zangu sana that how whatever you feeling inside can influence outside there positively or negatively, if at all hautaweza kuongea na wasee. So Monica Quan, Keith Lawrence na Monica Quan, hivyo ndivyo waliishia manze, just because of someone who felt because I am sad I can do that, I can kill you. So Christopher Dorner akapass hivyo, na the LAPD at least for a moment now they were chilled, knowing that this guy is no longer there. They were relax, na unfortunately Christopher Dorner akapass and died on that day. The day, I'll write it down there, I've forgotten it, but kama utakumbuka please andika pale down kuniambia ni siku gani hiyo ilikuwa ili happen hiyo story yote, because it was a 3 day event, 3, 3, 5, no, 7 day event that happened, all that. Christopher Dorner manze akatuacha. And yeah, that's the story of Christopher Dorner. The main thing for this story, manze, learn. Ukiwa broken inside, look for someone, talk to someone, because it will help you. Otherwise utakuja kuharibu vitu huku just because of whatever you're feeling inside. Na vitu zenye unapitia ukiwa mdogo, when you grow enough, please sit down, be real with yourself, deal with them, na utakuwa na a peaceful life. Because Christopher Dorner aliangamia tu hivyo just because of the fact that he believed that there is no wrong he can do. He believed anything that happens in society, Or to him, it's because of who he is, not whatever he is doing. So I don't know if that makes sense. So whatever ina happen, ukiambiwa na watu kitu, just sit back, relax, understand what they said. If it doesn't make sense to you, move on. But hii kitu ya kuassume tu kila time, hawa wasee wananioneaga, wasee wananioneaga, please wachana na hiyo kitu. Sometimes watu hawakuonei, they are actually telling you what they are seeing. And that's it guys. Enjoy your time, enjoy your weekend. I love you so much. Kimbia pale IG, tafuta I am Weche Photography na uone mambo wanafanya, mpe kazi hapo, kazi tupige pamoja. Na nawapenda sana, twawapenda sana. Hadi next time. See you.